Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukijiweka kwenye mazingira ya Mungu ni rahisi, na watu walio wa Mungu ni rahisi kuvutwa zaidi kwa Mungu. Tukijiweka mazingira yasiyo ya Mungu na watu ambao hawampendi Mungu, hawamjui Mungu, au kwenye hilo eneo la zinaa ni wachafu, ni rahisi kuvutwa kwenye hilo eneo. Ndio maana maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wakorinto wa kwanza 15:28. Wakorinto wa kwanza 15:28 anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kiingereza anasema bad company corrupts good moral, good character. Kwa hiyo mikusanyiko, kujihusisha na watu wasio sahihi kunachafua, kuna haribu tabia njema. Biblia inasema pia kwenye hiyo ndio soma ni Wakorinto wa kwanza 15:28. Biblia inasema kwenye Mithali 13:20, Mithali 13:20, nitatafsiri kwenye hii tafsiri ambayo nimeiweka hapa. Anasema mtu ambaye anaenda na watu wenye hekima, ha? Anasema mtu anaenda na watu wenye hekima na yeye anakuwa na hekima, lakini mtu anayejiambatanisha na wapumbavu atasafa, atapata madhara ya upumbavu ya wale anaojiambatanisha nao. Kwa hiyo ukijiambatanisha na watu wasio sahihi utapata madhara yao. Na kuna Mithali 14:7, Mithali 14:7 anasema kaa mbali na nasoma kwa njia ya kutafsiri ile andiko. Kaa mbali na watu wapumbavu kwa sababu hautapata maarifa kutoka kwao, kwenye midomo yao. Kwa hiyo kaa mbali na mtu anayejihusisha na uchafu wa kingono. Unakuta mtu yani best friend wake ni mchafu, alafu anasema mimi niko salama, lakini yule ndio rafiki yangu wa karibu. Kwa baada ya muda atakuambukiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata, namba 7. Namba 7. Usafi wa kingono sio tukio bali ni matokeo. Usafi wa kingono sio tukio bali ni matokeo ya aina fulani ya maisha ambayo mtu aliyachagua, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Usafi wa kingono sio tukio bali ni matokeo. Ukiona uko salama, ni msafi, hilo sio tukio, ni matokeo ya aina fulani ya maisha ambayo umekuwa unayachagua, ndio yanakutupia kwenye usafi. Sasa unaweza ukawa umeyachagua kwa kujua moja kwa moja au kwa kutokujua, kwamba nimeamua tu kuwa na maisha haya, baadaye yanakutupa kuwa msafi. Lakini sio tukio, ni matokeo. Niliwaambia watu ambao walikuwa wako kwenye mwezi wa usafi wa kingono, Sexual Purity Month, nikamwambia hii sio tukio la mwezi. Hautakuwa msafi kwa sababu ya tukio la Sexual Purity Month. Unaweza ukaisha huo mwezi alafu baadaye ukawa mchafu. Lazima uchague aina fulani ya maisha ambayo ndio itakutupa kuwa msafi, itasababisha uwe na matokeo ya usafi. Amen. Kwa hiyo usafi ni matukio, sio tukio. Ni matukio, ni matokeo ya aina fulani ya maisha ambayo mtu atayachagua kwa kujua au kwa kutokujua. Ni vizuri iwe kwa kujua, kwa sababu kile ambacho unakifanya bila kujua utakipoteza bila kujua. Yani umejikuta tu hivyo, ni rahisi kupoteza kwa namna hiyo. Ni vizuri iwe intentional kwamba sasa naamua kuchagua aina ya fulani ya maisha. Kwa mtu ajikuti tu msafi, anatengenezwa au anajitengeneza kuwa msafi. Au jikuti msafi, unatengenezwa au unajitengeneza. Kwa kama mzazi, kama watumishi wa Mungu, tuna wajibu wa kuwatengeneza watoto wetu kuwa wasafi. Lakini kutengenezwa huku maana yake ni kama hivi unavyofundishwa.
Unatengenezwa, ila na wewe lazima utake initiative kwamba sasa na mimi ninaamua kuchukua hiki na kukiweka kwenye utekelezaji. Kwa utajikuta wewe ni msafi. Ni lazima utengenezwe au ujitengeneze kuwa msafi. Vile vile utajikuta mchafu. Ni lazima ujitengeneze au utengenezwe kuwa mchafu. Kwa aidha kwa kujua au kutokujua, mtu yeyote ambaye ana maisha ya uchafu kingono, kuna kitu kimemtengeneza kuwa hivyo, kwa sababu uchafu wa kingono pia sio tukio, ni matokeo ya aina ya maisha ambayo mtu aliyachagua nyuma. Mtu awe mchafu kwa tukio, mtu awe anakuwa mchafu kwa matokeo ya aina ya maisha. Maana yake mtu anakuwa mchafu kwa kuwa developed, kuna namna alijiendeleza kwenye eneo la uchafu, alafu ikamfikia mahali japo tunasema zinaa tunaita kuanguka kwenye dhambi, lakini wa kimsingi ni mchakato wa kupitia, mtu anapitia ili ile jambo linatokea. Hasa mtu ambaye alikuwa amesimama vizuri, kuna kamchakato fulani, kuna viuzembe fulani, kuna namna anatengeneza mazingira, kuna namna anatengenezwa, na huwezi kuanguka kwenye eneo hili la uchafu wa kingono na ulikuwa umesimama vizuri na Mungu bila Roho Mtakatifu kukualert. Kwa hiyo ni mchakato ambao unahusisha kuzima zile alerts ambazo Roho Mtakatifu anazileta ndani. Zima. Yaani tangu mapema kabisa ukiwa unatuma, ukianza tu message ya aina fulani, kuna kasauti kanakwambia hizi message sio, lakini mtu anazima. Hizi message sio, haya maongezi ya saa 8 usiku mnayoongea sio, mtu anazima zile sauti. Haya maongezi sio, hizi picha mnazotumiana sio, anazima. Anazima. Hii mikutano mnayokutana sio, anazima. Kumtembelea binti mwingine hadi asikia moyo unadunda ti, ti, ti. Unapoenda, yani anaenda kumtembelea binti nyumbani kwake au kijana nyumbani kwake, na si kwamba anaenda kwa lengo la zinaa, lakini tu ni kama vile wana kalengo fulani kazuri, lakini wakati anaenda ti, ti, moyo wake hadi moyo unapiga huku unaenda huku sio, huku sio, anazima. Siku ya kwanza anarudi salama. Mara ya pili tabia ya sauti ile ya ndani huwa ukiizima mara ya kwanza, mara ya pili sauti inaendelea inapungua, inapungua, inapungua. Baadaye mtu anafika na mali anaona hamna shida yote, hamna shida yote. Na hapo ndio shida zinatokea. Ndio maana nasema usafi wa kingono sio tukio, ni matokeo, na uchafu wa kingono sio tukio, ni nini? Matokeo ya aina fulani ya maisha. Matokeo ya aina fulani ya maisha ambayo mtu aliyachagua kwa kujua au kwa kuto kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake nini? Kama utafanya maamuzi binafsi ya kuwa msafi kingono na juhudi binafsi, kuna uwezekano mkubwa usiwe msafi. Kama utafanya maamuzi binafsi na juhudi binafsi za kuwa msafi, kuna uwezekano mkubwa usiwe msafi. Possibilities za kuwa mchafu ni nyingi kwa mtu ambaye hajafanya maamuzi. Unajua kuna watu wako salama kwa sababu kuna mazingira hawajajikuta. Ndio maana ukifuatilia watu wengi wakiingia chuo wanaharibika, kwa sababu mtu anaingia anamaliza form 6 akiwa salama kabisa kwenye ile eneo, akiingia chuo anaharibika. Kwa nini? Kwa sababu huku alikuwa msafi kwa sababu tu ya mazingira fulani, labda kubanwa sana na nini, alafu ameenda mahali amepata uhuru sana, na kwa sababu hakuingia akiwa na maamuzi, amejikuta amekuwa mchafu. Kuna utafiti mmoja ulikuwa walifanya kuhusiana na wanafunzi wa chuo kikuu, vyuo vikuu kwa ujumla wake Tanzania. Wakasema asilimia zaidi ya 90 Asilimia 90, alisema 85 ya wanaingia chuo wako salama kingono, yani hawajajihusisha na masuala ya kingono. Asilimia 85 ya wanaoingia chuo hawajajihusisha kingono, ambao wameshajihusisha ni asilimia 15. Kwa hiyo kujihusisha maana yake ni kwamba inawezekana labda aliwahi kukosea, lakini ameendelea, amerudi na amejitunza, yani ana maadili kwenye hili eneo. Asilimia 85 wanaoingia chuo. Lakini anasema utafiti unaonyesha asilimia 85 ya wanaotoka chuo wamechafuka kingono. Ni asilimia 10 tena 15 au pungufu ndio wanatoka wakiwa safi. 85 wanaingia wakiwa safi. Na humu ndani wamo Wakristo. Unajua watu wengi walimwachia Yesu chuoni. Au inawezekana hajamwacha Yesu ile pasei, lakini alianza kulegeza viwango, alianza kulegeza standards chuoni. Mabinti wengi wameharibiwa bikira zao chuoni, japo wengine huku chini, lakini wengi chuoni. Vijana wengi wameharibika chuoni. Kwa nini? Kwa sababu tangu mwanzo hakuwahi kufanya maamuzi ya kuwa msafi. Ni mazingira aliyopita tu ndio yalikuwa anamfanya kuwa salama. La, usafi wa kingono sio tukio, ni matokeo ya maamuzi ya uchaguzi. Kwa hiyo mtu ili awe msafi hasa kwenye mazingira haya dunia hii tulionayo, lazima iwepo siku aamue, achague kwamba mimi nitajitunza maisha yangu kwenye hili eneo. Binafsi mimi Mungu alinisaidia, nilifanyaga kwa uchaguzi zamani sana. Na sijui, yani siwezi kusema nilikaa hivi nikafundishwa, kwa sababu nilikuwa ndio nilipookoka tu. Moja ya vitu ambavyo nilijisemea, nikasema mimi nilijisemea vitu vigumu kidogo. Nilisema namba moja, sitajiinvolve kwenye masuala ya mahusiano na kufanya uzinzi maisha yangu yote ya ujana. Nilijicommit kabisa kwa Mungu. Namba mbili, nikasema sitaingia kwenye mahusiano na mtoto wa kike mpaka ambaye nitakuwa na uhakika naye 100% ya kwamba ndio nitamuoa. Tena nilisema maneno, nikasema sitamwambia msichana na kupenda nataka kukuoa. Nitamwambia msichana huyu mmoja ambaye atakuwa mke wangu. Na ukimaanisha Mungu anafanya. Sijui hasa, lakini nilisema kwa kumaanisha kwenye umri wa miaka 15, 15, 16. Nilimaanisha kabisa. Na Mungu alinisaidia. Nilimwambia mke wangu tu. Ndio nilimwambia nakupenda, nataka kukuoa, na ndiye nilimuoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utajikuta msafi. Sio lazima kila mtu apite njia hiyo, lakini nasemea kama mfano. Unaweza ukamaanisha kuanzia sasa na ikawa. Usafi haitatokea by default, hasa kwenye mazingira tuliopo. Itatokea kwa waliomaanisha. Kwa binti anaweza akamaanisha kuanzia leo naamua kuwa msafi, mwanaume hatagusa mwili wangu mpaka mwanaume atakayenioa baada ya ndoa. Na inawezekana, inawezekana kabisa. Sisemi hautakutana na ushawishi hapo katikati. Hiyo kauli ilikuwa nyepesi sana kwangu mwanzoni wakati nakuwa, mpaka hapo. Kuna wakati hayo maazimio yalikuwa ni magumu, yalikuwa magumu kabisa, hasa ilipofika mahali katika nia njema kabisa ninaona msichana ambaye ninahisi kwamba atakuwa ni ndio sahihi kwa ndoa, alafu nashawishika kumwambia kwamba nakupenda na nina kusudi la kuoa, lakini najiuliza sasa, kingine ambacho nilijisemea, sitamwambia huyu mtu nataka kukuoa mpaka nimejua naoa lini, yani nimekuwa na uhakika. Bwana asifiwe sana. Wangapi hawajaoa? Nyosha mkono juu. Nyosha kabisa juu kabisa. Aha. Nyosha juu kabisa. Wangapi unajua utaoa lini? Bakiza mkono juu.
Mmoja. Kwa maana yake mimi ndio mazingira. Anyoshe mmoja. Unajua utaoa lini? Wawili. Okay, shusha mkono. Wangapi wako kwenye mahusiano? Hiyo ngumu. Kuna msala. Kimsingi huwa nawafundisha vijana, kama haujui utaoa lini, you are not qualified kuwa kwenye mahusiano. You are not qualified. Kwa sababu kila mahusiano lazima yawe na lengo, na hakuna lengo bila muda. Umeona? Na ndio maana watu wengi wanajikuta wameangukia kwenye uharibifu. Yaani kiwango cha mahusiano ambacho unaruhusiwa ambaye hujui utaoa lini, na hiyo lini isije ikawa miaka 10 ijayo. Tafadhali. Wewe unasema mimi najua nitaoa lini, kwa hiyo naweza kuwa kwenye mahusiano, lakini hiyo lini ni miaka 10 ijayo. Haitakuwa. Kiwango cha mahusiano na mtu wa jinsia tofauti ambaye hujui utaoa lini ni kiwango cha kaka na dada. Sema kaka na dada. Sema tena kaka na dada. Alafu unajua kuna mawasiliano ya kaka na dada. Kwa kaka na dada maana yake kaka na dada kweli. Sio kaka na dada unamuita kaka ila message unamtumia huwezi kumtumia kaka yako. Maana hiyo sio standard ya kaka na dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wadada, mmeona watu ambao mmeona waoaje? Kwa hiyo point yangu iko hapa, labda tutapata nafasi ya kuongelea masuala ya mahusiano. Point yangu iko hapa. Usafi wa kingono sio tukio, ni matokeo ya aina fulani ya maisha uliyochagua. Lazima uchague maisha ya usafi. Na haya maisha ya usafi ni pamoja na kuamua kwamba sitajihusisha kwenye mahusiano kama kabla ya wakati. Mahusiano sio pumzi, kwamba kila kijana lazima awe kwenye mahusiano. Kuna watu wananiangalia wanasema, mtumishi, unajua hii ndio namna ya kushinda kwenye dunia ya aina hii. Mahusiano sio pumzi, mahusiano sio chakula, kwamba usipokula utakufa. Kweli kabisa. Mimi nijitolee mfano wangu kwa standard hizo ambazo nilijiwekea, Mungu akanisaidia kabisa, na nasema ni Mungu alinisaidia, lakini pia kwa sababu na mimi nilidhamiria ndani na kukubali kulipa gharama ambazo nilikuwa ziko mikono upande wangu. Mungu akanisaidia, nilikaa hivyo mpaka nimemaliza chuo. Mimi nimemaliza chuo, siko kwenye mahusiano. Sikuwa kwenye mahusiano kabisa. Baada ya kutoka chuoni, nimemaliza chuo mwaka 2005, tarehe mwezi wa 12 mwaka 2005, tarehe 26 ndio nikaconfirm ya kwamba ni nani ni mke wangu. Na ndio okay, nikawa nimesha confirm. Kwa hiyo tarehe ndio nikamwambia, ndio nikamuita mke wangu nikamwambia, na alikuwa ni yeye ambaye nilikuja kumuoa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ilinigharimu kwa sababu katika kukua nikaja kukutana na situations ambazo sikuwa nimeziona wakati najicommit, kwamba kuna wakati unahisi unampenda msichana kabisa na una nia yako nzuri ya kuoa, lakini kwa sababu ile nidhamu ambayo nilijiwekea kwamba mpaka nijue, kwa nikiangalia bado sioni nitaoa lini, najizuia kumwambia, na nahisi kabisa nampenda na naona kabisa ana vigezo vyote vya usahihi kuwa mke, lakini najizuia. Nashangaa nikijizuia miezi miwili mitatu, miezi 6, nashangaa ile hali ya kumpenda tena, kuhisi nampenda kama mke imepotea, naanza kumuona kawaida. Nikaanza kujiuliza, kwani mimi nina matatizo gani? Baada ya muda unahisi tena mwingine unampenda, alafu baada ya muda unaona tena Imepotea. Ikanisumbua, nikasema je, ningemwambia yule wa kwanza? Na ndio hii inawafanya vijana, anamwambia huyu mi nataka kuoa, nimemaanisha. Alafu baada ya miezi 3 akikutana na mwingine anaona huyu tena sio, anamwambia na mwingine. Mwisho wa siku anaonekana kama muhuni, kwa sababu haipi muda ile hali yake ya ndani kumachua na kumsaidia kujua mtu sahihi. Bwana asifiwe sana. Labda nitaliongelea hilo nikiwa naongelea namna ya kumjua mtu sahihi kwenye mahusiano. Lakini lazima ufanye maamuzi. Lazima ufanye maamuzi. Kama utafanya maamuzi binafsi ya kuwa msafi na kufanya juhudi binafsi, huwezi kuwa msafi. Mwangalie jirani yako, mwambie lazima ufanye maamuzi ya kuwa msafi. Kama utafanya maamuzi, ni rahisi kujikuta umeangukia kwenye uchafu. Bwana asifiwe sana. Na kuamua maana yake ni kuchagua. Sawa? Maana yake lazima uchague kuwa msafi. Kuamua ni kuchagua. Kwa hiyo lazima uchague kwamba ninachagua maisha ya usafi. Ninachagua maisha ya usafi. Na unapochagua maana yake kuna options. Ikishakuwa machaguo maana yake sio moja peke yake, yako machaguo mbalimbali. Kwa hiyo lazima chagua moja. Na tumesema mwanzo swala la usafi sio swala la option, ni jibu. Sasa haimaanishi jibu unalo moja, majibu yako mengi, lakini wewe unachagua moja la usafi. Sawa watu wa Mungu? Ehe, unaweza kuwa mchafu lakini unachagua kuwa msafi. Kwa hiyo maana yake kuchagua, maana yake kuna vitu vingine lazima uache. Huwezi kuchagua vyote, usafi na uchafu. Kwa kuwa msafi ni matokeo ya uchaguzi. Na uchaguzi maana yake matokeo ya maamuzi. Maamuzi maana yake ni kuchagua, na unapochagua kuna vingine lazima ukubali kufanya nini? Kuvidrop. Sawa? Na unapo drop itakugharimu. Kwa kwenye uamuzi namba 1 ni kuchagua, namba 2 ni kuwa tayari kulipa gharama za uchaguzi wako. Sawa watu wa Mungu? Kwa hiyo kuna wakati itakugharimu watu kukuona kama hauko kamili. Itakugharimu kupoteza marafiki. Itakugharimu mwili wako mwenyewe. Mwili utakuwa unakutaka ufanye vitu fulani, utalazimika kuzuia. Kwa hiyo ni lazima uwe tayari kulipa gharama za usafi. Kwa sababu usafi sio cheap, ni expensive, ni kitu cha gharama, lakini ni kitu kinachostahili kulipiwa gharama. Yaani gharama yote utakayolipa kuwa msafi ni gharama halali kuilipa. Inastahili kulipiwa. Kwa sababu usafi unalipa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chagua kulipa gharama, uwe tayari, chagua usafi, uwe tayari kulipa gharama na kusudia moyoni mwako kuishi uchaguzi wako. Hayo ndio yanaitwa maamuzi. Maamuzi ya kuwa msafi maana yake ni kuchagua, maana yake ni kulipa gharama, maana yake ni kukusudia moyoni mwako. Mwambie jirani yako, chagua kuwa msafi, uwe tayari kulipa gharama na kusudia kuyaishi maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 8. Namba 8. Na hii nitaisisitiza zaidi.